Hello, na leo tena msamiati day. Last time tulikuwa na sebuleni kunani? Leo tunaenda na jikoni kunani? Jikoni kunani? What's in your kitchen? What is in your kitchen? Twende kazi. Tunaanza na jiko lenyewe. Jiko ni kitchen. Hmm? Hiyo unaijua ndugu yangu. Kitchen. Cook ni mpishi. Usije ukasema my sister is a cooker. My sister is a cook at Sinza Hotel. Usiseme my sister is a cooker. Mm-mm, no. Hiyo kosa nalisikiaga watu wanasema sana. Ni cook. Cook mpishi. Chef. Chef ni mpishi, lakini wapishi wale ambao mara nyingi wanakuwa kwenye hoteli, mgahawa na nini, wale wapishi waliosomea. Okay? Tuendelee. Cooker. Cooker. Jiko. Cook mpishi. Cooker jiko. Jina jingine la cooker ni stove. Cupboard. Cupboard. Jina jingine la cupboard ni cabinet. Drawers. Drawer. Kwa Kiswahili tunasema drawer. Kitchen sink au tunaita wash basin. Wash basin. Kitchen tap, bomba. Au Wamarekani wanasema faucet. Dish rack, extractor. Ile zamani tulikuwa tunaita dohani, yani kama inavuta moshi inapeleka nje, au cooker hood. Oven, fridge. Fridge ni kifupi cha refrigerator. Refrigerator. Freezer, toaster, ile ya kuokea mkate. Pan au pot ni sufuria. Mfuniko tunasema pan lid au pot lid. Trivet, pot mat, frying pan, jug, tin or can, jar, bottle. Mfuniko tunasema bottle lid au bottle cap au bottle top. Lid, cap, top, mfuniko. Plate, bowl, bowl, spoon, serving spoon, knife, chef's knife, bread knife, spatula, wooden spoon, funnel, colander, sieve, strainer. Chujio tunaita strainer au sieve. Strain kuchuja, strainer kichujio. Opener tunajua opener, opener. Kwa hiyo utajiongeza mwenyewe. Kama ni wine utasema wine opener, bottle, bottle opener, can au tin, tin opener. Grater, cup, saucer, mug, coaster, glass, wine glass, container, storage box. Container, storage box ni kitu kimoja. Hiyo ndo misamiati ya jikoni that came to my mind. Kama kuna kitu nimekisahau, tafadhali share na sisi hapo chini kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Now tell me, what's in your kitchen? What is in your kitchen? Please share. Thank you. Tafadhali usisahau kulike, kushare, kusubscribe na tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Mwalimu wa Kiingereza.